Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu, kusudi la wokovu, ambao tangu mwanzo nimekuambia kwamba Mungu ametuokoa, ama kusudi la kuokolewa sisi ni kwamba tumeitwa kwa jina lake ili tuweze kubeba mfano na sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeitwa kwa jina lake, tumeitwa tuwe watu wake, watu wanaobeba jina lake na mfano na sura ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anabeba mfano na sura ya Mungu Baba. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Nimekuwa nikijaribu kuonyesha sasa kipindi kilichopita jinsi ambavyo jina la Mungu linabeba heshima yake, linabeba umaarufu wake na kubeba utukufu wake, na ndio maana jina lake huwa analilinda kweli kweli. Na ndio maana unapotumia hata jina la Yesu, maana yake anajibu kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu pia ya utukufu wake. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Asante kwa kushare mafundisho haya pamoja na kwa watu wengine. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho natoa shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishwe sana sana katika maisha yako, uwe na utoshelevu katika maeneo yote, na kwa hakika unaleta mabadiliko katika kujenga mwili wa Kristo na katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unasambaa na kuenea kote kote katika taifa letu la Tanzania. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua. Tuko tunaangalia kwamba tumeitwa kwa jina la Bwana, na tunaangalia ukweli kwamba baada ya kuitwa tuwe watu wa Mungu, sasa hivi jina la Mungu ama jina la Yehova ndio linaketi juu yetu. Na kwa sababu hiyo basi, ili jina la Yesu Kristo ambalo tumepewa, maana yake ni kwamba ni jina ambalo lina heshima yake, ni jina ambalo lina umaarufu wake, na ni jina ambalo lina utukufu wake. Na kama tungejitambua sisi ni wakina nani, tungeanza kuona maajabu makuu. Sasa tena tukaangalia mfano mmoja wa mwisho wa kuhusu jina na watu wa Mungu. Tunapata katika Danieli mlango wa 9, Danieli mlango wa 9 na mstari ule wa 19. Sasa Danieli anapiga maombi yake hapa kwa Mungu. Alafu angalia ule mstari wa 19 anapomalizia, anasema hivi. Anasema, E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe. Anasema usikawie kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Kwa hiyo anasema sababu kubwa ambayo natamani ujibu haraka, sababu kubwa ambayo natamani utokeze na majibu haraka, sababu kubwa ambayo nafanya nitamani kwamba nione ukitenda haraka ni kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaoitwa kwa jina lako. Sijui kama unaona hicho kitu. Kwa hiyo unaona kila mara sasa, sijajua mimi na wewe tumetambua kwa kiasi gani umuhimu wa hili jina. Sijui kama tunaliheshimu hili jina kwa kiasi gani. You see? Na ndio maana hata katika nini? Katika nadhani ni Waefeso, Waefeso mlango wa 3 mstari wa 15 kama sikosei, twende pale. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 15. Anasema hivi. Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Kwa hiyo anasema tumepewa hili jina. Tumepewa hili jina, iwe ni watakatifu waliotangulia katika wingu la mashahidi ambao wako mbinguni, ama iwe ni watakatifu watu wake walioko hapa duniani. Anasema sote tunaitwa kwa jina lake. Kwa lugha nyingine, sote tumepewa heshima ya jina lake, sote tumepewa umaarufu wa jina lake, na sote tumepewa utukufu wa jina lake. Sasa swali linakuja, tunatambua hili kwa kiasi gani? Sasa nitaacha hiyo habari ya jina kidogo, tutakuja kurudia baadaye, lakini sasa nataka nichukue ka engo kingine kidogo. Kumbuka hii wiki ya kwanza tunafanya utangulizi tu, tunazungumza hapa na pale, tunaweka mambo sawa. Kwa hiyo niseme hivi kwanza kabla sijaendelea na point inayofuata, kwamba ni muhimu mimi na wewe kuanzia leo hii, moja, tukaanza kujiheshimu kama watu wanaobeba jina la Bwana. Mbili, tukaheshimu pia kwamba yeye aliyetuita kwa jina lake ametuingiza katika kusanyiko la watu wake. Tumekuwa sehemu ya watu wake. Ni muhimu sana tukaliheshimu hili. Sasa baada ya kusema hayo, kuna lugha ambayo imekuwa inatumika actually katika kutafsiri. Hebu tuende kwa mfano, tuende kwenye Wakorinto, tuende kwenye Wakorinto wa kwanza. Nilishaizungumzaga huko nyuma, lakini nadhani ni muhimu tukarudia kuizungumza tena kwa sababu tunazungumzia watu walioitwa kwa jina la Bwana. Nisome Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza. Nitasoma mpaka ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Anasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu. Sasa sikia mstari wa pili. Anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Sasa huu mstari wa pili umesheheni mambo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Tafsiri ya Biblia Habari Njema amekamata vizuri neno mtakatifu ama neno watakatifu, amelitafsiri vizuri. Kwa hiyo nitasoma kwa Biblia Habari Njema. Anasema hivi: tunawaandikia nyinyi mlio kanisa la Mungu huko Korinto, nyinyi mmefanywa watakatifu katika kuungana na Kristo Yesu, mkaitwa muwe watu wa Mungu, pamoja na watu wote popote wanapomuomba Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wao na wetu pia. Kwa hiyo tunaposema watakatifu ama tunaposema mtakatifu, tunamaanisha ni kwamba huyu mtu ametengwa awe wa Mungu. Tunaposema kitu kimetakaswa, maana yake ni kwamba tunamaanisha hichi kitu kimetengwa ili kitumike kwa Mungu, kiwe kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Tuko sawa sawa? Nazungumzia katika mtazamo wa Biblia. Na kwa hiyo unaposoma, unaposikia mtakatifu, maana yake ni kwamba ni mtu aliyetengwa kwa awe wa Mungu. Ndio maana unasema mtakatifu maana yake ni mtu wa Mungu. Watakatifu maana yake ni watu wa Mungu. Sijui kama unaelewa rafiki. Sasa swali linakuja, mimi na wewe tumekuwaje watakatifu? Je, watakatifu ni mpaka ule kama ule mchakato unaofanyika kwenye kwa mfano kuna kanisa ambalo mpaka ama kuna sehemu ya kanisa, niseme hivyo, nikisema kuna kanisa itakuwa ndogo. Kuna sehemu ya kanisa, nikisema sehemu ya kanisa maana yake namaanisha kanisa lina nini? Lina makundi mbalimbali. Kwenye kanisa kuna Katoliki, kuna Lutherani, kuna Pentekoste, kuna Karismatiki, kuna Wasabato na kadhalika na kadhalika. Lakini wote hawa kama wamezaliwa mara ya pili, maana yake wanakuwa wametengeneza sehemu ya kanisa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa kuna sehemu ya kanisa ambao wao wanasema mtu hawezi kuwa mtakatifu, unakuwa mtakatifu baada ya kufa. Ukishakufa maana yake ni kwamba kanisa linaanza kufanya utafiti, linaanza kufanya uchunguzi Kama kweli katika kipindi chako cha uhai kuna mambo ambayo yalifanya ambayo sasa yanaashiria na kuthibitisha kwamba kweli wewe ni mtakatifu. Ikiwa jambo mojawapo ni pamoja na kufanya labda ishara, maajabu na miujiza, ama kwamba ulikuwa umesaidia sana watu. Kwa hiyo baadaye, baada ya utafiti na uthibitisho mwingi kwamba wameridhika ama wamejiridhisha kwamba kweli ulifanya haya mambo, then kanisa sasa linakutangaza kuwa wewe ni mtakatifu. Ndio unasikia watakatifu wa zamani, unasikia Mtakatifu Teresa of Avila, unasikia Mtakatifu Yohane wa Msalaba, unasikia Mtakatifu Francis of Assisi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kwenye Biblia hapa anapozungumzia mtakatifu azungumzii katika picha hiyo. Wanapozungumzia mtakatifu hapa wanamaanisha nini? Wanamaanisha ni kwamba watu ambao wametengwa kwa kazi maalum, wametengwa kwa kazi maalum ya Mungu. Na ninapenda tangu Agano la Kale watakatifu walikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao walikuwa wametengwa kwa ajili ya kwa watu wa Mungu, na ambao ni nani? Taifa la Israeli. Ndio maana katika Zaburi ya 16 nadhani Daudi anasema kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo anapozungumzia utakatifu anazungumzia zaidi ni swala la kutengwa. Na ndio maana hata vyombo, kwa mfano kipindi cha Musa, ile hema ya kukutania, wakati ametengeneza hema ya kukutania pamoja na ile sehemu ya pale mbele ambapo walikuwa wameweka sanduku la agano na pamoja na sehemu ambayo ilikuwa ni ya kutolea dhabihu, manake Musa aliambiwa kwamba waitakase kwa kutumia damu. Waitakase kwa kutumia damu, kwa sababu anasema kwa kufanya hivyo itakuwa imewekwa wakfu. Sehemu nyingine akasema waitakase kwa kutumia mafuta, ile anointing oil, na kwa maana hiyo hicho chombo kitakuwa kimetakaswa. Sasa kama chombo kinapopakwa mafuta ama kinapotiwa damu kinakuwa kimetakaswa, uniambie labda hicho chombo kimefanya dhambi gani? Maana shida ya kwamba watu wengi wakisikia swala la utakaso na swala la utakatifu, kitu cha kwanza anachokimbilia kichwani ni swala la dhambi. No, ni zaidi ya hapo. Yes, kutengwa na dhambi ni jambo mojawapo, lakini kusudi la utakaso ni kutengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Na tunaliona hili hata katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alivyokuja duniani, kwa kinywa chake mwenyewe anatuambia kwamba yeye ametakaswa na kutumwa duniani. Hebu twende tukaangalie katika Yohana mlango wa 10, mazungumzo ya Bwana Yesu na Wayahudi. Sasa hapa Bwana Yesu alikuwa amepiga muujiza. Baada ya kupiga muujiza ukatoka mtafaruku, na ule mtafaruku ulivyotoka, kwa hiyo majibizano kwa kama ifuatavyo. Kwa hiyo nitaanza ule mstari wa 30. Nitaanza Yohana 10 mstari wa 30. Anasema hivi. Anasema mimi na baba yangu tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, unasikia mstari wa 36 anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo mstari wa 36 Bwana Yesu anasema kwamba yeye ametakaswa na Baba akatumwa ulimwenguni. Sasa nikuulize swali rafiki, alitakaswa akiwa wapi? Alitakaswa na Baba yake akiwa mbinguni. Kumbuka, Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo ni Mungu na ametakaswa na Baba yake. Kama ingekuwa swala la utakaso ni swala linalohusiana na dhambi tu, je, unaweza ukaniambia Kristo alikuwa na dhambi gani? Na kama Kristo alikuwa na dhambi, asingeweza kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu iliyokuwa inahitajika ni damu ya mtu asiyekuwa na dhambi. Kwa hiyo alitakaswa akatumwa ulimwenguni. Kwa hiyo maana yake ni utakaso, ni kutengwa kwa kazi maalum ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema mtakatifu, maana yake tunasema kwamba huyu mtu ametengwa kwa kazi maalum ya Mungu. Tunaposema watakatifu, tunasema kwamba hawa watu wametengwa wawe watu wa Mungu kwa kusudi maalum ama kwa kazi maalum.
Na tumeona katika utangulizi wa somo letu kwamba tumetengwa, tumefanywa watakatifu kwa kusudi la kubeba jina lake. Kwa kusudi la kubeba jina lake. Kwa lugha nyingine, kwa kusudi la kubeba heshima yake, kubeba umaarufu wake na kubeba utukufu wake. Hilo ndio kusudi, kushare na kushiriki katika utukufu wake. Na ndio maana kwa mfano ile Wathesalonike wa pili ile 2:13 hadi 14 anatuambia namna. Sasa sitaki kwenda huko, nataka tuendelee kidogo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi nimetengwa, nimetakaswa, nimewekwa wakfu, na aliyeniweka wakfu ni Baba mwenyewe kwa ajili ya kuja wapi? Kuja duniani kwa mission, kwa kazi maalum. Tuko sawa sawa? Lakini pia vipi kuhusu sisi, utakaso wetu unakujaje? Angalia kwenye Yohana 17. Yohana 17, Bwana Yesu anafanya maombi hapa. Nataka tusome mstari wa ngapi? Wa 17. Yohana 17, tuanze mstari wa 17. Angalia Bwana Yesu anafanya maombi hapa. Angalia kitu ambacho anasema. Anasema hivi, anafanya maombi kwa baba yake, anasema hivi. Anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza, yeye amejiweka wakfu. Sasa Kiswahili inakuwa haikai vizuri sana mstari wa 17. Naomba nisome kwenye, labda niangalie kwenye tafsiri ya nini? Labda TKU anaweza akawa amepatia, kama hajapatia nitarudi kwenye Biblia ya Kiingereza. Haleluya. Anasema hivi, kwa anasema kwa ajili yao najiweka wakfu. Anajiweka nini? Anajiweka wakfu. Sasa maana yake nini kusema hivyo najiweka wakfu? Biblia Habari Njema anasema na kwa ajili yao mimi mwenyewe najiweka wakfu. Anatumia neno lile lile. Ngoja tuangalie neno, anasema hivi, kwa ajili yao najiweka wakfu, na hivyo hivyo. TKU naye ngoja tuangalie anasema nini. TKU anasema nami najiweka tayari kabisa kukutumikia wewe. Bado. Okay, kwa Kiingereza anasema hivi, NKJV anasema and for their sakes I sanctify myself. Sanctify, anaposema I sanctify myself maana yake ni kwamba najitakasa kwa ajili yao. Na unapotakaswa ndipo unapokuwa umewekwa wakfu. Kwa anasema najiweka wakfu kwa ajili yao. Ili nini? Ili ile kweli iweze kuwatakasa. Kwa lugha nyingine, kama Yesu Kristo hakujitakasa kwa ajili yetu, kweli isingeweza kututakasa. Ngoja nigeuze tena niseme hivi. Kama Yesu Kristo angekuwa hajajiweka wakfu kwa ajili yetu, kama angekuwa hajajitakasa, kujitenga kwa ajili yetu, maana yake ni kwamba kweli isingeweza kututakasa. Sasa hivi kweli inatutakasa. Kweli inatutakasaje? Kila mara napokutana na kweli alafu nikaielewa, maana yake ni kwamba ile kweli inanitakasa. Kwa mfano, nikikutana na kweli inayohusiana labda na ulinzi, kwamba ninao ulinzi kwa sababu ya Kristo, ama inahusiana na haki, kwamba mimi ni mwenye haki kwa sababu ya Kristo, unaiona kitu eh? Ama kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na nikakubaliana na hiyo kweli, maana yake ni kwamba hiyo kweli inanitakasa, maana yake inanitenga na magonjwa, inanitenga na mashambulizi ya adui, inanitenga na dhambi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema sasa ili kweli iweze kufanya kazi katika maisha yetu, ndio maana yeye alijiweka wakfu, ndio maana yeye alijitakasa. Sasa hakujitakasa kwa sababu alikuwa ni mchafu. No. Alijitenga kwa kazi maalum kwamba ili kupitia yeye kweli ambayo ni neno la Mungu iweze kututakasa. Na ndio maana ni vigumu sana kwa neno la Mungu, haswa neno la Kristo, kuwatenga watu, kuwasafisha watu, kuwatenga kwa kazi maalum, niseme hivyo. Inakuwa ni vigumu sana kama hawajakubaliana na kile ambacho Kristo amekifanya. Kama hawajakubaliana na Kristo ni nani na kile ambacho Kristo amekifanya, kweli inakuwa ni ngumu sana kuwatakasa, kuwatenga hawa watu na mambo mbalimbali. Kwa lugha nyingine, nahitaji kutambua kwamba utakaso wangu chimbuko lake ni Kristo. Utakaso wangu chimbuko lake ni Kristo. Ndio maana Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30, Mungu anasema kwamba, ama neno linasema, kwa ajili yetu Mungu amemfanya huyu Kristo kuwa hekima, haki, utakaso na ukombozi. Pasipo Kristo wewe huwezi kutakaswa. Pasipo Kristo wewe huwezi kuwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio chimbuko la utakatifu wetu. Yeye ndio chimbuko la sisi kutengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Yeye ndio chimbuko letu, yeye ndio msingi wetu. Sasa ukilielewa hilo litakusaidia. Otherwise utakuwa unapata shida kila siku, unajitahidi kuwa mtakatifu kwa sababu anasema utafuteni sana utakatifu kwa sababu pasipo hamna atakayeweza kumwona Mungu. Then watu wanahangaika kuwa watakatifu. Okay, ngoja nikuulize, unajisafisha na sabuni gani? Unajisafisha na sabuni gani? Ama ukisema najisafisha na damu ya Yesu, ipi? Kwa sababu damu ya Yesu Biblia inasemaje? Inasema, tena nikakuonyesha kitu. Si. Tena Waebrania. Waebrania mlango wa 10. Waebrania mlango wa 10. Nitasoma mstari ule wa 10. Waebrania 10 mstari wa 10. Anasema hivi: katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Nini maana ya utakaso? Ni kutengwa. Kutengwa kuwa ni kuwa mtakatifu, kuwa mtu wa Mungu. Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Alafu anasema na kila okay, niruke, anasema mstari wa 12 anasema lakini huyu, yani Kristo kama kuhani wetu mkuu, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingoja hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Sasa sikia mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa anasema toleo moja la Kristo limetukamilisha hata milele. Kwa lugha nyingine, toleo moja la Kristo limetutakasa na kutukamilisha hata milele. Kwa hiyo we are perfect, we are sanctified and perfected forever. Huna unaloweza kulifanya ili utakatifu wako uongezeke rafiki, wala huna unaloweza kulifanya ili utakatifu wako upungue. Wewe ni mtakatifu kwa sababu Kristo alijiweka wakfu kwa ajili yako, na kwa kuwa sasa unamwamini yeye, yeye amekuwa ndio utakaso wako. Na kwa sababu hiyo utakatifu unaopita katika maisha yake ama utakaso unaopita katika maisha yake ndio utakatifu au utakaso unaopita katika maisha yako. Haki inayopita katika maisha ya Kristo ndio haki inayopita katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo sasa wewe umekuwa ni mtu wa Mungu. Wewe umekuwa ni chombo safi ambacho sasa unaweza ukatumika na Mungu ili kutimiza makusudi yake na mapenzi yake yaliyo mema. Sijui kama umenipata vizuri hapo rafiki. Kwa hiyo nisisitize tena kwamba utakatifu sio suala la mwenendo na tabia. Utakatifu ni kitu ambacho kimefanyika kupitia Kristo. Sasa nisikilize vizuri. Kwa kuwa sasa umetengwa kuwa wa Mungu, then automatically yale mambo mema yanayotoka kwa Mungu ama yanayotoka kwa Kristo yataanza kudhihirika katika maisha yako. Yataanza kudhihirika katika maisha yako. Na ndio maana leo hii utakapofanya kitu ambacho sio sahihi, ndani mwako unapata shida. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba wewe umetengwa kwa kazi maalum, na kwa maana unakwenda kinyume na kazi ama na matumizi ambayo ulikusudiwa kuyafanya. Na ndio maana ukimwibia mtu ama ukipigana na mtu ama ukimtukana mtu, ndani mwako taa nyekundu inawaka. Kwa sababu gani? Sio kawaida yako. Lakini kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ulikuwa mtu akikukorofisha alafu usipomtukana unapata shida. Unajishangaa, kwa nini sikumtukana? Kwa nini sikupigana? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa asili yako. Lakini ulivyotengwa ukawekwa wakfu uwe wa Mungu, na kwa maana hiyo ukahesabiwa haki, na kwa maana sasa hivi unasoma mbele za Mungu, huna hatia, huna mawaa wala lawama. Maana yake ni kwamba sasa wewe umekuwa ni special, ni maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kazi hiyo ni wewe kulibeba jina lake. Na tunapozungumzia wewe kulibeba jina lake, maana yake ni kwamba unabeba heshima yake, maana yake kwamba unabeba umaarufu wake, na kwa maana hiyo unabeba utukufu wake. Hiyo ndio nafasi ambayo tumeitiwa. Kwa hiyo nataka utafakari hayo. Nataka uanze kuona hayo. Kubali kuwa wewe ni mtakatifu kwa sababu ya Kristo. Kubali kuwa wewe ni mwenye haki kwa sababu ya Kristo. Unapokubaliana na huo ukweli, hiyo haki ya Kristo na huo utakatifu wa Kristo utaanza kudhihirika katika maisha yako, na utakuta yale mambo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na hiyo asili yako mpya uliyoipata kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili yanaondoka yenyewe. Na kwa maana hiyo kila mahali utakapopita, jina la Mungu litaheshimika, jina la Mungu litasifiwa, na jina la Mungu litatukuzwa. Kinyume cha hapo Utakuwa ni kituko katika jamii. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.